بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد ابن عبد الله الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق حديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ndugu yangu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina lake Allah Tabaraka wa Ta'ala Rahmani katika sifa zake, mwingi wa rehma, ambaye rehma yake kubwa na igawa dunia pasina kuchagua. Arrahim kadhalika sifa yake katika utukufu wake waja wa Allah, ambaye ataugawa huruma wake kwa wacha Mungu peke yake ambao walikuwa wakimwabudu usiku na mchana. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nami namshukuru sifa zote kamilifu. Ndugu yangu, nasema nikitamka kwa ulimi, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki daima milele. Ufalme ni wako wewe Allah, ambaye haukuzaa haukuzaliwa wala hufanani na chochote. Ni hivyo tu Waislamu, haitobadilika. Wasiriki watakaosirika Waislamu dunia paka mwisho wake. Muhammad ni mtume wa Mungu, kadhalika ni mja wake, rehma na amani zimwendee yeye na alize na swahabaze na Waislamu wote kwa jumla paka siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu, maneno mazuri ni Qur'ani tukufu, na maneno mzuri mwenendo ambao aliokuja na kauacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mambo mabaya katika dini ni uzushi. Uzushi wa Islamu, hata ukiwa ni mdogo tu, ukiongeza wala ukipunguza katika dini havina asili wala ushahidi, huyo ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu mafikio yake ni ndani ya moto wa Jahannama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na uzushi. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala apeleke msamaha wake rambirambi kwa mauti wa Kiislamu waliozidi kumilika ndani ya mashimo ya makaburi. Ndugu yangu, nami katika ujumbe wangu wa siku ya leo, anakaa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, amekaa na maswahaba wake Waislamu, na hapa amekaa na maswahaba wake, anainua sauti ya bishara njema. Maswahaba wanaupokea ujumbe mtakatifu kutoka kwenye kinywa kitakatifu. Muhammad ibn Abdullah anawaambia, enyi maswahaba wangu, nyie maswahaba na umati wangu wote, nyie wote ni wa peponi ila man aba, nyie wote mtaingia peponi, nyie wote mtastarehe ndani ya pepo. Nyie kwa maswahaba nikianzia watu wa nyumbani kwangu, watu watakayekuja baada yenu ndiye akina sisi Waislamu, nyie wote mtaingia ndani ya pepo ila man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Waislamu, maswahaba wanatikisa akili huku wakigonga akili zao wakifikiri, ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia ndani ya pepo? Nani atakayeichukia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanainua vidole kuwa na hamu ya kujua, wanamwambia wama niaba ya Rasulullah, Nani ambaye atakayekataa kuingia ndani ya pepo? Sikiliza Waislamu, yadiriki Ijumaa tukufu ya leo, ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yasikilize mambo mawili yakusaidie, yakuongoze, yakupeleke ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni siru dukhulul janna, siri ya kuipata na kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema waman atani dakhala aljanna waman asani fakad aba. Waislamu, yule ambaye atakayenitii Mtume akafuata niliyomwambia, niliyoyafunza, huyu atakuwa yuko na miftahul janna katika mkono wake, atakuwa na ufunguo wa pepo ndani ya pepo yake Allah tabaraka wa taala. Wewe unakwenda kustarehe ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu kwa jambo limoja, Waislamu, kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Akalisema la pili ambalo ni kwa wale ambao tutakataa kuingia ndani ya pepo. Akasema la pili, Waislamu, waman aswali fakad aba, yule ambaye atakayekataa yale ambayo niliamrisha mimi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, huyo atakuwa amekataa kuingia ndani ya pepo. Anasema Allah tabaraka wa taala, Waislamu, anasema kul in kuntum tuhibbuna Allahu fatabi'un yuhibbukum Allah wa yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie we Muhammadi, wafundishe, wasomeshe, wakumbushe, walinganie, ikiwa wanamtaka Allah tabaraka wa taala, fatabiuni, wakufuate we Mtume Muhammadi. Waislamu, hakuna kumpenda Allah, hakuna kumfuata Allah mpaka kumfuata Bwana Mtume Muhammadi. Ndiyo njia Waislamu, ndiyo ufunguo wa mafanikio yako, ili uweze kumjua Mola wako mlezi. Utaswali vipi mpaka uende kwenye mafunzo yake huyu Bwana? Utaoa vipi mpaka uende kwa mafunzo yake? Utazika vipi mpaka uende kwenye mafunzo yake? Utakula vipi mpaka uende kwenye mafunzo yake? Hata kwenda chooni Waislamu mpaka kwa mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Waislamu, haya ndiyo mambo mawili maswahaba yakawaumiza kichwa Waislamu, watafanya nini? Watafanya lipi ili waweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ibadallah, waja watukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujumbe wangu wa siku ya leo, tuipokee zawadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na anwani ya hutuba yetu ya siku ya leo. Ipokee zawadi kutoka kwa Mola wako mkarimu, ipokee zawadi katika uhai wako, ipokee zawadi, huenda ndio itakupeleka peponi, ipokee zawadi, huenda ndio itakuongoza, ipokee zawadi, huenda ndio uongofu kwako. Ni zawadi gani Waislamu? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatoka Maka Waislamu, katika mji wake, katika vita ya makafiri, na sasa anaelekea hijra yake ya kwanza, mji wa Madina. Waislamu, anakimbia akiaga Maka akisema, ewe Maka, ewe mji wa Maka, laiti singekuwa hivi vikwazo singekuacha. Mtu na kwao Waislamu, mtu na kwao, mkataa kwao mtumwa. Mtume analia kwa kuiacha Maka Waislamu, amekwenda Madina, hijra Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefika Madina Waislamu, mwaka wa kwanza, wa pili, aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inateremka, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Zawadi anaipokea mtume wa umma, rasulul umma anaipokea zawadi Waislamu, anaipokea zawadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ewe mtume, waambie waaminifu, waambie hao Waislamu, kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum, imefaradhishiwa funga ya Ramadhani, imeletwa funga ya Ramadhani kama walivyofaradhishiwa wa kabla yenu. Wewe kabla kuwepo au maswahaba kuwepo, ili kuwepo funga Waislamu sawa na utaratibu wa mitume waliotutangulia, na sasa kwako imekuja funga. Waambie Waislamu la'allakum tattaqun. Zawadi Waislamu, zawadi.
Mtume anaipokea zawadi kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Waislamu, amefunga mwaka wa pili mtume wa umma, akafunga mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, ndio zikawa Ramadhani zake katika uhai wake Waislamu. Na baada ya hapo mwaka wa 10 Waislamu, mtume anaiaga dunia akiwa na Ramadhani 9 katika uhai wako. Ni mimi na wewe, uko na Ramadhani ngapi katika uhai wako? Uko na Ramadhani ngapi katika maisha yako? Lakini mimi nawe ni yule yule. Imekuja Ramadhani Waislamu, ikubadilishe mfumo, ikubadilishe tabia yako, ikuongeze imani yako, ikutengeneze Uislamu wako. Imekuja Ramadhani ibadallah, haijakuwa ada na fashion kama tunavyozoea. Usiswali ndani ya Ramadhani Waislamu, hakuna funga bila sala, hakuna funga na vitu vya wizi, hakuna funga na kutizama vya haramu, hakuna funga Waislamu usipokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Maswahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waridhie, walielewa Ramadhani Waislamu, wakaifahamu Ramadhani miezi misita kabla, wanajiandalia Ramadhani wakimuomba Allah, Allahumma balighna Ramadhan, Allahumma balighna Ramadhan, Allah tufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla miezi misita. Waislamu, mimi na wewe Ramadhani tunaijua usiku wa mwisho wa Shabani ndio tunaambizana kesho fungwa. Hawara iko wapi? Unafukuza mbali hawara. Ramadhani imeingia, vitu vya wizi viko wapi? Unafukuza mbali. Ramadhani imeingia, vitu vya ulevi unafukuza mbali. Mgeni anakuja. Ramadhani katika uhai wako miaka 9 Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alidiriki Ramadhani zake miaka 9. Wewe ukihesabu na Ramadhani ngapi? 10, 20, 30, lakini bado upo yule yule. Waislamu, ipokee zawadi ya Ijumaa ya leo, huenda ukawa ucha Mungu ndiyo alilolenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun. Allahu akbar. Huenda mkaupokea ucha Mungu Waislamu, huenda mkawa wacha Mungu. Wewe wajana katika Ramadhani hii ikakubadilisha. Usikubali Ramadhani Waislamu ikakwenda tu hivyo hivyo, ukabaki we ni kisuma cha wake wa watu, waume za watu, wezi wa vitu vya watu, ulevi ni wako, bangi ni yako. Ramadhani yako ina faida gani Waislamu? Ibadili maisha yako. Ramadhani ndiyo zawadi ya leo. Sikiliza anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani yako, ipokee zawadi ya ucha Mungu. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah anasema Waislamu, tuliwahusia wa kabla yenu, waliokuwa kabla yenu, wa iyyakum, nyie Muhammad, nyie watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anitaqullah, kumpokea ucha Mungu. Waislamu, ipokee zawadi ya ucha Mungu, ipokee zawadi ya ucha Mungu. Ndiyo lengo la Ramadhani Waislamu. Hawa ni watu wawili wanasaidizana, ni namna ucha Mungu ulivyopatikana katika maisha yao. Waliingia katika safari yao, wamesafiri Waislamu watu watatu, kisa maarufu katika vitabu vya dini, midomo ya mashehe na kadhalika. Waislamu wanasafiri, jioni imeingia, waja wa Allah tabaraka wa taala, jioni imeingia katika mji ambao wamefika. Kama ada yetu hata sisi ikifika jioni hakuna safari. Wamefika sehemu wakaona chini ya mlima kuna tundu fulani, wataogama mvua, wataogama jua, labda baridi na kadhalika. Waliingia ndani Waislamu, sio tu wameingia ndani, linateremka jiwe kutoka kwenye mlima wa Waislamu, linafunga ule mwanya. Baada ya kufunga ule mwanya, waja Allah tabaraka wa taala walilia, waliita majina yote, lakini wakakumbuka kwamba yuko Allah tabaraka wa taala, yuko Allah ambaye anasikiliza maombi ya mwanadamu. Tutafanya nini Waislamu? Msaada uko wapi Waislamu? Tutafanya nini? Nani atakayetusaidia katika hili pori? Ni hapo kwenye matatizo yako Waislamu unakwama. Acha kufikiri kwamba umerogwa, acha Fikiri husna na kadhalika. Fikiria uchamungu wako kuwa ndio kuwa tiba ya maisha yako. Niyo kazi yako haiendeki vizuri, uko wapi uchamungu wako wewe na Mola wako, ili uweze kukutatulia matatizo yako? Walikaa shura wakasema, kila mmoja afanye tawassul, amlilie Allah tabaraka wa taala kunako matendo yake mema. Sio tawasul ambayo Waislamu watawafunza masufi na maibadhi labda kwenda kulia katika makaburi, eti kwenda kumwomba maiti, eti akulilie kwa Allah tabaraka wa taala, si katika miongoni mwa sunna au itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Waislamu, umoja alianza waja Allah akasema, ya Rabbi, alinijia binti wa Kiislamu bikra mzuri, nilimtamani muda mrefu, anakataa binti wa watu. Sikiliza vijana, amekataa huyu binti, lakini huyu binti alipatwa na shida. Waislamu, kupatwa na shida waja wa Allah, alimjia kijana. Yule kijana akasema, sawa, mboga imekuja hapa, nitaila vizuri. Alifanya nini huyu kijana? Akamwambia, amana unayoitaka nitakayoikupa, hamna tatizo, lakini nipe ninachokitaka. Yule binti alikubali, lakini akisema, ya Rabbi nistiri, sifanyi hili labda kwa kukuasi, nafanya kwa matatizo yangu. Walikwenda katika chumba chao Waislamu, wamefunga mlango, kijana amejiandaa, amevua vya kuvua Waislamu, yuko juu ya kifua ambacho si halali, si cha halali Waislamu. Yule binti anainua sauti, anamwambia, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu analisikia jina litukufu Allah, anatajwa Mungu mara ngapi wewe katika maisha yako? Alitajwa Mungu mara ngapi katika maisha yako? Lakini bado hujasikia. Yule kijana akawa ameacha, akamwambia, dada, chukua pesa ulizozitaka na wewe nenda ukafanye mambo yako. Ulimtaja mtu ambaye ni mkubwa. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, sina la kufanya ikiwa Mungu ametajwa. Waislamu, yule binti akawa ametoka. Yule kijana akasema, ya Allah, ewe Allah, kama niliacha uzinifu kupitia jina lako na kuomba uninusuru katika giza la huyu mlima. Jiwe likafunguka kidogo, Waislamu, likatoka. Yungine akalia akamwambia, ya Allah, ni kuna siku moja nilikuwa na ada katika maisha yangu, nilikuwa na tabia katika maisha yangu, simlishi mke wala siwalishi watoto wangu isipokuwa kwanza wazazi wangu wamekula. Leo nimekwenda nyumbani ya Allah, nikamkuta mzazi wangu au wazazi wangu wamelala na huku vitoto vyangu vina njaa, lakini ya Rabbi nakuomba hawatakula hawa paka wazazi wangu wakule. Ya Allah, kama nilifanya hivyo ya Rabbi ninusuru katika kiza hiki. Jiwe likatoka. Waislamu, ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waaminifu wa kweli Waislamu. Anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zibubutika machozi. Wacha Allah tabaraka wa Taala anaulizwa miongoni mwa wema waliotutangulia, huyu ni swahaba mpendwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Wanamuuliza, ma maana takwa, nini maana ya ucha Mungu? Nini maana ya ucha Mungu ambao Mwenyezi Mungu kaulenga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ali akainamisha kichwa Waislamu, anatafuta majibu matakatifu ambayo atakawajibu hawa watu. Ni maswali labda shekhe analetwa hapa, anatafuta ni jibu gani nitawajibu watu wangu wa kijiji changu. Anasema atakwa hiya alkhawfu min aljalili. Allahu akbar. Takwa Waislamu, cha Mungu ni kule kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitajwa Allah unafuata, akiharamisha Allah unaacha, akihalalisha Allah wewe uko wapi na Mola wako? Wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah tabaraka wa taala, Waislamu anasema wala msiwe miongoni nyinyi Waislamu mliodiriki Ijumaa ya leo, wala msiwe miongoni mwa wale ambao walimsahau Mola wao, walimsahau Mola wao. Miezi 9 mpaka 10, wewe mbona humsujudii Mola wako? Wewe una ugomvi gani na Mungu? Una ugomvi gani na Mungu? Anaita muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe uko kwenye kisoro, wewe uko kwenye salo yako, Mungu taswali baadaye. Wewe uko wapi na Allah? Wama khalaqatul jinna Wal insa illa liyabudun. Waislamu, haiwi sala tu ndani ya Ramadhani, sala yako wewe ifanye alivyoambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waabudu rabbaka hata yaatiyaka al-yaqin. Ewe Muhammadi, muabudu Mola wako mpaka kifo kitakapokukuta. Umauti unakuchukua Waislamu, miaka 10 wewe haujui msikiti. Wewe una ugomvi gani na Mola wako mpaka usiswali? Wewe una ugomvi gani na Mola wako mpaka usimkumbuki? Allah ndio akasema anfusahum, wewe atakusaulisha nafsi yako. Ndio pale mtu wa Islamu utaweza mtolee mawaidha unavyotaka, lakini hatakusikia kwa sababu alimsahau Mola wake mkarimu. Ibadallah, Mwenyezi Mungu akatusimanga ndani ya Qur'ani katika hii aya akasema, hao waliomsahau Allah kupitia mali zao, kupitia kazi zao, kupitia pirika zao, kupitia vya kwao, vyao vya kwao vitukufu, ulaika humul fasiqun, hao ni mafasiki waovu. Wewe usiyomkumbuka Allah hauna kheri, nguruwe ni bora kuliko wewe. Allah alisema bal hum adallu ulaika kal anam. Allah anasema wewe usiyemkumbuka Allah, wewe ni kama minyama, bora hata minyama Waislamu. Bal hum adallu, wewe nani usimkumbuki Allah? Wewe nani? Pumzi ya bure amekupa Waislamu, uhai wa bure amekupa. Hivi ni vitu muhimu sana katika uhai wa mwanadamu, afu haumkumbuki Mola wako. Shukrani yako wewe ni kumsahau Allah. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibadallah, anasema nikumbukeni waja wangu, nikumbuke. Utamkumbuka Allah siku gani wewe? Utamkumbuka Allah duka lako limeungua, ndio utasema hawa ni warozi, hawa ni wachawi, Waswahili hawa, hakuna wengine. Ndio utamkumbuka Allah. Fadhkuruni, utamkumbuka Allah siku ambayo utakuwa ndani ya jela. Fadhkuruni, utamkumbuka Allah mke wako kakutimua, kakupa stress, kakuchanganya katika maisha yako, ndio unakumbuka Mungu yupo. Fadhkuruni, mkumbuke Allah. Anasema bishara iliyokuwa nzuri, adhkurukum, nitawakumbuka mimi Allah tabaraka wa taala. Ila akasema lingine, Waislamu washkuruni. Waislamu tumshukuru Allah tabaraka wa taala, tumshukuru Mungu. Waislamu tumshukuru Mungu kwa neema ambayo anayotupa, neema ya uhai, neema ya afya, neema labda ya ndoa, neema ya vizazi. Kuna wale ambao wanatamani Waislamu neema uliyokuwa nayo, lakini hawajajaliwa. Wewe una gari, wengine tunatembea kwa miguu. Wewe una nyumba, wengine tunapanga. Labda wewe una ndoa, wengine maselibateri. Labda wewe una watoto, wengine tunalia na vizazi. Wewe hizi neema zote Waislamu mshukuru Allah tabaraka wa taala, wala takfuruni, wala msimkufuru Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa ucha Mungu utamjua mtu kumjua Allah, kumhofia Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala. La pili Waislamu akasema wala amalu bitanzili, ni kukaa chini Waislamu ukaifahamu Qur'ani tukufu, ukamjua Allah tabaraka wa taala kupitia Qur'ani tukufu. Iko wapi Qur'ani na maisha yako wewe Muislamu? Iko wapi Qur'ani? Iko wapi Qur'ani? Imekuwa labda ni vitu vya kuweka katika majumba yetu. Inakumbuka Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe Muislamu gani? Qur'ani hata hujui kusoma, kaite katoto na mitano msikitini, mwambie nisomee Qur'ani uliyestafidi kwa walimu zako, uisikilize basi Qur'ani. Kama hujui kuisoma, lakini usikilize basi Qur'ani. Waislamu, al-amalu bitanzili, ikubali Qur'ani kutawale. Kwenye urisi wako unatamka neno libaya lichafu, eti shehe, sisi hatugawi kidini, tunagawa kiserikali. Wewe adui wa Mwenyezi Mungu, wewe Qur'ani imegawa Waislamu, imegawa katika urithi. Qur'ani imekutatulia matatizo yako wewe mwanamama ndani ya ndoa yako. Kubali Qur'ani kutawale upate raha ya dunia. Kubali Qur'ani kuongoze upate mwongozo wa dunia. Kubali Qur'ani kutawale Waislamu. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali lara'aytahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Laiti Qur'ani, Allah anasema Waislamu, laiti Qur'ani ingeteremshwa kwenye milima, kwenye majabali makubwa, kwenye milima iliyo Khashyatillah, ungeliona milima ikilia ikitetemeka Waislamu kwa kumhofu Allah tabaraka wa taala, kwa uzito wa Qur'ani tukufu. Wewe unaifukuza Qur'ani ndani ya nyumba yako, unaweka miziki ya bongo flava, vimajini vitawakumba usiku na mchana. Acheni kuwazidishia wachawi, mlihama Qur'ani Waislamu. Qur'ani ndiyo maisha ya Uislamu, Qur'ani ndiyo njia ya Uislamu, Qur'ani ndiyo utaijua dini yako. Iko wapi Qur'ani yako? Wewe mtoto wako madrasa, una haki ya kumwambia eti usishinde, lakini kwa hiyo ni jamaa hiyo ndugu zetu ambayo tumeona kwamba ndio watukufu katika hii ardhi, asubutu apime, wewe hautomsemesha hata mtoto wako, lakini anapokwenda kuisoma Qur'ani mtoto unamwacha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akalitaja la tatu Waislamu katika zawadi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waridha bil qalili. Waislamu turidhike na sehemu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache chuki Waislamu, tuache husda zisizokuwa za msingi. Ramadhani ije itupe zawadi ya uchamungu. Acha kuona ndugu yako kavaa vizuri, wewe unavimba. Acha kuona ndugu yako kajenga vizuri, wewe roho inakuuma. Acha kuona ndugu yako amefadhilishwa na Allah, wewe labda hauridhii. Mwenyezi Mungu anatukataza msiwahusudu watu kwa neema ambazo tuliziwapa. Wewe unataka tu mtu avae vilepe vilepe, Waislamu ndio utafurahi, anuke avae kama mbili, ndio wewe roho itakupa na nafasi. Warda bil qalili, wewe rizika na kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa. Wa qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba fastakbara wa kana minal kafirin. Waislamu, kilichomtoa Ibilisi ndani ya ufalme wa Mwenyezi Mungu ni chuki, roho ya kwa nini, visokoro kwinyo. Huyu alikuja jana, huyu mbona anakuja tu hapa siku mbili anatembeza gari, mimi miaka 10 kiwanja, mbona sijajaliwa? Hizi ni roho ambazo tuko nazo sisi, ikubadili maisha yako. Ramadhani imekuja Waislamu, ikuondoe hiyo roho ya kwa nini, kwa nini huyu, kwa nini huyu, kwa nini huyu mwenye Bujumbura, labda kwa nini huyu Rumonge. Uislamu umepinga ukabila Waislamu, vitu vya kijingajinga. Rizika na sehemu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo Waislamu ni mfano wa Ibilisi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Aliletwa Adam, anamkuta Ibilisi ni legend katika mbingu ya Allah Tabaraka wa Taala. Ibilisi amestawi Waislamu, anakula raha za peponi. Allah akasema namleta kiumbe ambacho kitakuwa khalifa katika ardhi, kitatawala wanadamu, kitakuja na kizazi kilichokuwa kingi katika ardhi. Ibilisi anasema no, pourquoi pas? Kwa nini? Kwa nini huyu anakuja jana tu lakini anapata vyeo? Ni hapo kazini kwako. Acha kumuhusudu ndugu yako, alikuja jana tu anamuongoza, yeye ndio awe chifu wako, awe ndio kiongozi wako, wewe roho inavimba eti kwa nini huyu? Kwa nini Waislamu? Haya ni maisha yetu tunayoishi katika mshtama wa Kiswahili. Waja wa Allah tabaraka wa taala, Allah akamfadhilisha Adama, baba yetu Adama, na baada ya kumfadhilisha Waislamu, na baada ya kumfadhilisha nini kilichotokea? Wakamwambia sasa malaika nyie wote na wewe Ibilisi ukiwemo, msujudieni Adam, mwekeni sijida. Wanachuoni wanasema hii sijida Waislamu ni sijida ya adhima, yani sijida ya utukufu tu, ya heshima, sio sijida ya kumwabudu Adama. Walisujudu wote wakaporomoka kupitia amri ya Allah tabaraka wa taala, ila Ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi akakataa, akasema hapana, Allah, huyu kaumbwa na udongo, huyu kakuja jana tu, huyu ni nyukama tu, kwa nini yeye Allah, huyu ni mimi ndio kitambo hapa. Haya alikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasujudu wote, Ibilisi akataa, na ndio ikawa chanzo cha kufukuzwa ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaharibikiwa, tutaombewa Waislamu, tutafukuzwa na rehma ya Allah Tabaraka wa Taala mpaka turizike hali ambazo wanazo wenzetu. Allahu La nne, Waislamu, nikielekea kumaliza hutuba yangu ya leo, anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya hii ni mifano ili mwanadamu aweze kufikiri, basi aitikise akili yake. Na akasema mcha Mungu huyu, la nne ambayo mwanadamu ajiandae kwako ili upate zawadi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uenda ukawa mcha Mungu. Ni liki gani jambo Allah tabaraka wa taala? Alistidadu liyaumi rahili, kukumbuka kuondoka dunia, kukumbuka kusafiri dunia, kutoka katika dunia hii Waislamu. Aqulu ma tasmaun astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'da. Waislamu, tukielekea kuifunga hutuba yetu ya siku ya leo, masikitiko yangu makubwa, naikumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ayama ma'dudati, ni siku ndogo Waislamu, zinaondoka, inaondoka Ramadhani Waislamu, na inatuaga Ramadhani. Jana na juzi tuliulizana lini Ramadhani, tukaiona Ramadhani, siku za 5 zikaondoka, 6 zikaondoka, 10 ikaondoka, 20 inaondoka. Waislamu, tumebakiza siku kuelekea 10 mpaka na Ramadhani itakuwa imetuaga. Waislamu, kisa maarufu katika mji wa Madina, huyu ni Rasulul Umma, katika Ramadhani zake 9 amezifunga katika umri wake, na sasa ameiaga Ramadhani ikiwa ni ya mwisho. Waislamu, umauti unamchukua Rasulul Umma akiondoka katika mgongo wa ardhi, na sasa anaondoka, na hapa ameondoka Waislamu. Mji wa Madina unanuka rehe, unanukia rehe ya kifo na habari za mtume wa daraja, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, anapita habari inamfikia swahaba mkubwa Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie, anasema nani kafa? Wanamwambia mtume kaondoka. Anasema hapana, yule ambaye atakayesema kwamba mtume kaondoka, upanga huyu utakuwa ni halali yake. Na huyu alisifika kwamba alikuwa ni swahaba ambaye alikuwa hana utani katika dini. Wewe ukitaka kuleta utani na vurugu katika dini utapanda nayo Waislamu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, alisikitika kusikia habari kama hizi, na huyu anatoka Khalifatul Awali ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, huyu nikiondoka Waislamu, nikifariki leo Waislamu, huyu hawatawale. Akaileta bishara nzuri kwa Abubakar as-Siddiq. Huyu Abubakar ndio khalifa wa kiongozi wa kwanza Mtume baada ya kuondoka kwake. Akatangaza maneno katika jamii ya Kiislamu akasema, man kana yaabudu Muhammadin, yule aliyekuwa akimwabudu Muhammad Waislamu, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammad, kademata Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuko naye tena katika huyu mgongo wa ardhi. Waman kana ya'budu Allah, waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, aliyekuwa akimwabudu Allah atambua kwamba Mungu yuko milele daima, hafi wala asinzi wala hafiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ileta sauti yangu ya masikitiko Waislamu, nikikwambia wewe uliyediriki Ramadhani, wewe uliona Ramadhani, ukaona mwanzo wa Ramadhani Waislamu, ukaidiriki Ramadhani, labda ukajaliwa kuimaliza Ramadhani, uliswali ndani ya Ramadhani, ukamnyenyekea Allah ndani ya Ramadhani. Tambua Ramadhani inaondoka, inakuaga, inakunja virago vyake, inakunja mizigo yake, ikielekea kwa Allah tabaraka wa taala. Nini, kitu gani labda kilichokufanya unyenyekee ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nje ya Ramadhani uweze kubadilika? Waislamu, inaondoka Ramadhani, Ramadhani buriani inaondoka. Tupelekee ripoti kwa Allah. Umetukuta salama, utatuacha salama biidhnillahi karim.
Na utatuacha salama. Ramadhani, peleke ripoti kwamba umetukuta salama na umetuacha salama. Ole wako wewe ambaye Ramadhani itaondoka, hawara karibu, Ramadhani itaondoka, Mungu kwa heri, Ramadhani itaondoka, urudi katika uzushi wako, upuuzi wako, madhambi yako, wewe atakuchoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ni ishara tosha kwamba tunaweza kukaa hivi tulivyopendeza. Hasemi uongo Muislamu katika siku hizi, hazini Muislamu katika siku hizi, anaswali Muislamu katika siku hizi, anafanya mema Muislamu katika siku hizi. Ma kharraka bi rabbikal karim, kitu gani kinachokufanya wewe umsahau Allah? Allah, Allah! Nje ya Ramadhani Waislamu, nje ya Ramadhani ndio akasema alistidadu liyaumur rahim. Nyie kumbukeni kwamba mtaondoka, andaeni kukunja virago vyenu kwenda kukutana na Mola wako. Waislamu wamevunda ndani ya mashimo ya makaburi, ndugu zetu wameoza ndani ya mashimo ya makaburi, ndugu zetu, wakiwepo akina sisi, labda bora kama sisi, bora kuliko hata sisi, wakiwepo watukufu, wakiwepo mashehe, wakiwepo maraisi, wakiwepo wafalme, wameoza ndani ya mashimo ya makaburi. Wewe umempa nini Allah akuzawadie Ramadhani? Fatabiru ya ulil albab, fikiria ikiwa kama utakuwa na akili. Allah uwe shahidi, nimefikisha ujumbe. Allah wa salli ala al-hadi al-bashir akrama rasul wa khayra nadhir laqad amarakum bidhalika latiful khabir. Qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafa'i arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajmain. Allah, tunakuomba tupokelee saumu zetu, tupokelee ibada zetu ya Rabbal alamin. Allah, tukufirie madhambi yetu. Allah, tunakuomba utuzawadie kumaliza Ramadhani. Allah, tuzawadie Ramadhani nyingi katika uhai wetu. Allah, jalie Ramadhani hii kubadilisha maisha yetu. Allah, jalie Ramadhani hii kutupa imani kamili katika uhai wetu. Allah, maisha yamekuwa magumu, turahisishie maisha. Allah, tunaombea dua ndugu zetu ambao wamevunda ndani kwa afya iliyokuwa dhaifu, ya Rabbi tunakuomba waponye. Allah, tunakuomba wajalie wale ambao wana mipango ya kusafiri, ya Rabbi barikia safari zao. Wakulima, ya Rabbi mwaka huu wajalie kuvuna salama. Allah, tunaombea ndugu zetu ambao wako katika ardhi ya Palestina, ya Rabbi wapatie amani na usalama katika maisha yao. Ondoa vita katika nchi za Kiislamu, udhalilishe ukafiri, utukuze Uislamu. Allah, zibarikie biashara zetu. Allah, tuondolee misukosuko katika jamii zetu. Allah, katika ndoa zetu tuondolee mizozo. Wale ambao wana nia ya kuoa, ya Rabbi wajalie kuoa. Wabinti wa Kiislamu, wajane wa Kiislamu, mayatima wa Kiislamu wa kike wenye nia ya kuolewa, ya Rabbi wajalie kupata wachumba wacha Mungu wa kuwaoa. Ya Rabbi, wale ambao tunakuomba kizazi muda mrefu, ya Rabbi tujalie kizazi. Wale ambao tumepata kizazi, ya Rabbal Alamina, tunakuomba barikia vizazi vyetu, vikujue ya Rabbal Alamina, visiwe vijambazi katika ardhi hii tukufu. Allah, tunakuomba utujalie ya Rabbal Alamina kutupokelea ibada zetu tunazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sala zetu, saumu zetu, ruku zetu, ibada zetu, tauba zetu ya Rabbal Alamina, birahmatika ya arhamar rahimina. Allah, tunakuomba utujalie mwisho uliokuwa mwema, tulipie madeni kabla ya umauti, tupe tauba kabla ya mauti ya Rabbal Alamina, birahmatika ya arhamar rahimina. Allah, tunakuomba tutakapoondoka ya Rabbal Alamina, tunakuomba utujalie tuondoke umeturidhia wala kutukasirikia ya Rabbal Alamina. Tujalie shahada ndani ya mauti wetu, tuzikwe na wacha Mungu, tuoshwe na wacha Mungu, uturehemu baada ya kufa kwetu ya Rabbal Alamina. Warehemu ndugu zetu ambao wanazidi kumiminika ndani ya mashimo ya makaburi, wenye madhambi ya Rabbi wasamehe madhambi yao, wenye nuru ya kaburi ya Rabbi wajalie nuru kuzidi ndani ya makaburi yao.
Ya Rabbi, tukufue sote ndani ya chini ya bendera ya kivuli cha bendera ya la ilaha illallah, tukufue chini ya bendera ya la ilaha illallah. Jalia mwokozi wetu au mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah, tupokelee dua ya Ijumaa yetu ya leo. Allah, tunakuomba utupokelee dua ya Ijumaa yetu ya leo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi sala.